Wahudumu wa bodaboda wameombwa kujitolea zaidi katika biashara hiyo ili waweze kujimudu kimaisha katika siku zao za usoni. Wakizungumza katika eneo la Mlolongo kwenye hafla ya kutoa mafunzo ya usalama wa barabarani na pia mafunzo kuhusu uokoaji, viongozi hao wametaja sekta ya bodaboda kama sekta muhimu zaidi katika masuala ya uchukuzi, wakiwataka wahudumu katika sekta hiyo kuwa makini ili wajisaidie na kujiinua kimaisha.
Tumefurahia sana sababu watu wetu wamepata masomo, wamepata vile wanaweza save, pia wamesoma mambo vile wanaweza jitoa kwa CRB. Pia tumekuwa na watu ya traffic wamefunzwa mambo ya road safety, na pia tumeongea mambo ya security, sababu bodaboda ina issue kubwa sana na mambo na security, especially hapa Mlolongo. Ndio tunajirudisha pamoja kama viongozi, ndio tuweze kuongeleshana vile tunaweza kuwa na security yetu.
Bodaboda Safety Association of Kenya tunashirikiana na mapartners wote kuhakikisha kwamba sekta yetu ya bodaboda is a reformed sector, kwa sababu hapa tumeongelea maneno ya safety, mambo ya security na kuhakikisha kwamba watu wa bodaboda ni watu ambao wanajiheshimu na wanafuata sheria na pia wanafanya kazi yao katika ile njia ya uangalifu. Na sisi pia kama sekta tulisema kwamba we are supporting the government of the day. Sisi tuna support rais wetu kama sekta ya bodaboda kuhakikisha kwamba he delivers on his mandate. Lakini kwa sasa tumeambia watu wetu wa bodaboda wasijihusishe na maneno ya maandamano, kwa maana hapa Mlolongo ukiangalia hii ndio artery ya nchi yetu ya Kenya.
We've been able to engage a lot of the Boda Boda sector members through the Boda Boda Association of Kenya, and we've been able to see the response. They are very happy and they see it as a way to ensure that when they are old, assuming you turn 60, na huwezi sukuma boda boda tena, at least uko na kitu kwa mfuko, wazee wakitokelezea pale, hata wewe unatokelezea, you're able to let your old age benefit from your young age.
Huku wanafunzi wakiwa likizoni, shule mbalimbali kutoka kaunti ya